Kwenye sekta ya ujenzi, Mheshimiwa Rais pamoja na kufanya kazi kubwa nchi nzima, mikoa yote, hajawasahau Wanashinyanga. Nimekuja hapa mara kadhaa kuwakabidhi wakandarasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakumbuka miezi si mingi na mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Shinyanga tulikuja kumkabidhi mkandarasi wa kujenga barabara ya kutoka hapa wilaya Kahama kwenda Kakola, na nyinyi wenyewe katika pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais mmemshukuru Mheshimiwa Rais, mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana. Barabara hii ambayo waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Shinyanga hususan Mheshimiwa Idi na Mheshimiwa Kishimba, kwa sababu barabara hii ya Kahama Kakola inapita kwenye majimbo yao, lakini barabara ambayo ni ya kimkakati kwa mkoa wa Shinyanga na Geita, Mheshimiwa Rais tayari ametupa mabilioni ya pesa, mkandarasi yuko site. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo. Sasa hivi tuko hapa Ushetu, wilaya moja, miradi mingi, na eneo la halmashauri ya Ushetu peke yake bilioni 13.5 ambazo tunakagua madaraja. Ni kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na madaraja haya kama mnavyoyaona, haya matatu tu bilioni 13.5. Sasa angalia nchi yetu ilivyo kubwa, wilaya takriban 135, kama bilioni 13.5 peke yake ziko kwenye halmashauri moja yenye halmashauri tatu. Sasa pata picha kazi kubwa ambayo rais wetu anaifanya ya kurudisha miundombinu baada ya mvua za El Nino na kimbunga Hidaya kuharibu miundombinu ya nchi yetu. Kwa na mimi niungane nanyi kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msukumo na maelekezo yake. Mheshimiwa Rais hakupenda tutumie mabilioni ambayo ametupatia Wizara ya Ujenzi kwa kukwangua barabara, alafu mvua inakuja inaharibu barabara tena. Msimu wa mvua ukija mwingine, ile hela ambayo ulikuwa umeitumia msimu uliopita kukwangua barabara, unahitaji hela kiasi hicho hicho kukwangua tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaagiza bilioni 868 ambazo ametutengea mfuko maalum kwa ajili ya kurudisha miundombinu iliyoharibiwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kujenga maeneo ambayo ni makorofi, hususan madaraja na makalavati. Hiyo ndio imepelekea Ushetu kupata madaraja matatu yenye thamani ya bilioni 13.5, lakini tukiunganisha na daraja lile ambalo linawaunganisha na Geita ambalo lina gharimu ni mita 50, lina gharimu bilioni 4.5. Jumla ya madaraja ambayo yako yanagusa ardhi ya Ushetu ni bilioni 18.5. Mheshimiwa Rais wetu anastahili pongezi kubwa sana, na kama nilivyosema, hii ni halmashauri moja. Sasa nchi nzima tuna halmashauri 100 nadhani 85 au 84. Mnaweza mkapata picha ni kiasi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa. Kwa niwapongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ufuatiliaji, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama kwenye neki huo unaongea sana kuhusu miundombinu ya barabara mkoa wa Shinyanga, lakini mkodomi wangu huyu shemeji yangu ambaye amenichukulia dadangu kutoka Karagwe anaupiga mwingi kusema ukweli, Mheshimiwa Emmanuel Cherehani. Bungeni, wizarani, Ikulu kwa Mheshimiwa Rais ni kufuatilia mabarabara haya. Hongera sana, hizi bilioni 13.5 zimekuja kwa jitihada yako kubwa ya kufuatilia ndani ya serikali ili tuweze kufanya haya ambayo watangulizi wako mifupa hii ilikuwa migumu kama viongozi walivyosema, lakini chini ya uwakilishi wako kama mbunge wa jimbo la Ushetu, wana Ushetu kwa kweli naendelea kuwapongeza kwa kulipata hili jembe, linawatendea haki kwa kuwapigania. Hata hii barabara ambayo tumo ilikuwa ni barabara ya wilaya, lakini sasa hivi imepandishwa hadhi. Mheshimiwa Rais amelizia, ametupa kibali, sasa hivi ni barabara ya mkoa. Maana yake itakuwa inapata bajeti kubwa na msukumo mkubwa wa matengenezo kwa standard za TANROADS. Na nimwelekeze regional manager wa TANROADS kuhakikisha unasimamia muda wote wakandarasi wafanye kazi kwa mujibu wa mkataba. Sitapokea visingizio vyovyote mkandarasi kwenda nje ya mkataba. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha unawasimamia ipasavyo Tupate thamani ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais amewaletea Wanashinyanga kujenga madaraja haya. Na nitumie nafasi hii nimwelekeze regional manager wa TANROADS kule Geita. Nimepita lile daraja ambalo linaunganisha mkoa wa Geita na huku Ushetu. Huku wenzako wameshakamilisha madaraja yote yana mkandarasi. Kule bado mkandarasi. Nataka ndani ya wiki moja nisikie kwamba na pale kuna mkandarasi ameanza kazi kama madaraja haya matatu tulivyojionea huku. Ili sasa hizo bilioni 18.05 zifanye kazi full mkanda, maana rais ametoa pesa, hamna kwenda kuitafuta, tayari iko kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo hata regional manager wa Geita fanya hima mkandarasi aende site ndani ya wiki moja nisikie daraja lile ambalo linawaunganisha wewe na Mheshimiwa Maganga lina mkandarasi yuko site.
Sisi wananchi wa Ushetu, Mheshimiwa Waziri umeshuhudia mwenyewe, lakini pia nikushukuru sana wewe. Nimekuwa nakusumbua usiku na mchana. Wakati mwingine ukiniona nasogea kwenye kiti chako pale bungeni unatamani kuhama pale ili usogee kitu kingine, lakini nia na mazumuni ilikuwa ni kushuhudia adha ambao walikuwa wanaipata wananchi wetu. Hali ilikuwa ni mbaya. Fedha ambazo umetuletea sisi Mheshimiwa Waziri, tufikishie tu salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi Daktari Samia Suluhu Hassan tuko pamoja na yeye kwa muda wote, wakati zote, lakini pia hatutaacha kumwombea Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi aliyotutenda wananchi wa Ushetu kwa zaidi ya bilioni 13 sio jambo dogo. Madaraja haya ilikuwa ni kero kwa wananchi wa Ushetu. Madaraja haya ilikuwa ni kilio kwa wananchi wa Ushetu. Na madaraja haya ilikuwa ni athari, lakini pia tulikuwa tunatukanwa sana sisi kama viongozi. Leo umetufuta machozi, leo umetuheshimisha Mheshimiwa Waziri. Kasenga pale ilikuwa ni kilio. Ukienda pale Ngwande ilikuwa ni kilio. Ukienda pale Mwabomba ambao tumevuka, Mheshimiwa Waziri umeshuhudia pale maji yako mengi. Wananchi wetu mwaka jana zaidi ya 6 wamepoteza maisha. Leo tunaenda kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na imani muda sio rafiki kwa sababu tunaenda kwa wananchi na imani tutaenda kuongea, lakini shukrani kubwa umejionea kwa macho katika eneo hili la Ushetu ambako mimi ndugu yako niko hapa.